Yes, bwana, inakuwaje? Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. As usual, kazi yangu ni kukuletea zile stories ambazo zime make headlines, zimefanya vizuri na zimefanya poa kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, sasa leo star mkubwa wa muziki hapa Bongo Alikiba ameachia kichupa chake kipya kinachokwenda kwa jina la Dodo, ngoma ambayo ameshuti na mrembo Hamisa Mobetto akiwa kama video vixen. Ni ngoma fulani hivi nzuri, video kali, ngoma fulani hivi ambayo ya kimahaba by the way, na video ni kali kiukweli, kwa sababu mimi nimepata nafasi ya kuiona, ya kuifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, video kali. Na video imepostiwa leo muda sio mrefu kupitia YouTube channel ya Kings Music. Sasa hapa ndipo ambapo kumezua gumzo, kwa sababu Alikiba ana YouTube channel yake ambayo ina subscribers 618,000, na mpaka sasa hiyo YouTube channel ya Alikiba imeposti videos 111. Lakini sasa hii ngoma yake mpya ya Dodo imepostiwa kwenye YouTube channel ya Kings Music ambayo ina subscribers kama 137,000. Sasa maswali ni mengi kwamba kwa nini Alikiba hakuposti hii ngoma yake mpya kwenye YouTube ambayo ina subscribers 618,000? Kuna nini kinaendelea? Lakini tunakumbuka kwamba Kiba, inasemekana kwamba Alikiba na Seven Mosha wamezinguana na kila mtu sasa hivi anafanya kazi kivyake. Lakini pia inasemekana kwamba Seven Mosha amezuia akaunti ya YouTube ya Alikiba, hivyo mpaka sasa Alikiba hana access yoyote ya kuposti kitu chochote kwenye YouTube channel yake ambayo ina subscribers 618,000. Ndio maana sasa ngoma yake hii mpya imepostiwa kwenye YouTube channel ya Kings Music ambayo ina subscribers 137,000. Sijui nini kilitokea kati ya manager wa Alikiba, yani Seven Mosha, na Alikiba mwenyewe mpaka ikafikia hatua ya kwamba Seven Mosha amezuia YouTube channel ya Alikiba. Nafikiri tutapata nafasi ya kumtafuta Alikiba, lakini pia tutapata nafasi ya kumtafuta Seven Mosha kujua nini kinaendelea kati yao. What's going on? Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia unaweza kumfollow editor wangu ambaye amesababisha hii hapa, anajulikana kama Bob TZ, bila kumsahau mnyamuzi wangu Nasi Scoba_B.